Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amewakashifu baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaopinga ukodishaji wa viwanda vya sukari na kusema kwamba taratibu zote za ununuzi zilifuatwa ikiwemo ukusanyaji wa maoni ya umma. Kagwe ambaye alizungumza kwenye kikao na wabunge wa kamati ya kilimo amesema kwamba kampuni hizo hazikuuzwa bali zimekodishwa ili kuhakikisha kwamba shughuli hazikwami. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, baadhi ya wabunge wanataka mchakato huo kuanza upya, wakisema hawana imani na baadhi ya wawekezaji waliopewa usimamizi.
Huku joto likizidi kupanda kuhusu mchakato wa ukodishaji wa viwanda vinne vya sukari, serikali sasa imepiga buti bodi ya usimamizi wa viwanda hivyo. Katika gazeti rasmi lililochapishwa Jumatatu, Rais William Ruto aliwang'atua afisini John Nyambok, Alfred Kang'ati na Jared Odhiambo kama wenyekiti wa kampuni za Chemelil, Nzoia na Sony mtawalia. Viongozi zaidi wakieleza kutoridhishwa kwao na mchakato huo, wakitaka viwanda hivyo kusalia mikononi mwa serikali.
These things are being done overnight. I think some of these factories have been handed over over the weekend. I don't see what is the rush if everything you're doing is above board.
30 years of leasing for what? How do we know if they don't end up using the land? How about the agrochemical factory that is within that region? So where are these workers that are at agrochemical going to go?
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesisitiza kuwa sheria ilifuatwa katika ukodishaji wa viwanda hivyo. Kagwe akitoa hakikisho kuwa iwapo kutakuwa na utata kati ya wakulima au wafanyikazi na wawekezaji hao, basi kuna mbinu ya kushughulikia masuala ibuka.
There is no rose that doesn't have a thorn. So none of those in the keyboards and so on, they are not perfect. Nobody is proposing that they are perfect people. But at least they pay their farmers per week. And I'd rather have somebody who is giving me 10 shillings than somebody who is promising me 100 shillings.
Wizara ya Kilimo aidha ilibaini mpango wa malipo wa shilingi bilioni 5.6 ambayo ni masalio ya mishahara ya wafanyikazi wa viwanda hivyo vinne. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.